Tukasema kila mmoja tuko na chama, tuko na watu, tuko na slogan zetu na tunaweza, tuko na wimbo, kila mmoja ako na wimbo. Lakini 1998 tukaangalia nyuma, tukaona vile tulikuwa wajinga kwa sababu numbers tulikuwa nazo, lakini tukapoteza na tukaanza to lick our wounds, and the Kenyans too. 2002, 2001 tukaanza kukuja pamoja. Na niwauliza, Mheshimiwa Mwai Kibaki, leader wa Democratic Party, Mheshimiwa Wamalwa, leader wa Ford Kenya, na mimi nilikuwa leader wa Social Democratic Party, na nikasema tukienda vile tulienda 1997 tutakula kile kile tu tulikula 1997. And only a fool repeats the same mistake. Mistake ya kwanza, you can be forgiven. But the second one, you can't be forgiven. Tukasema tukae tukunywe chai. Tukaenda kutoka kunywa chai. The only problem I had among them, the two of them, tulikunywa chai kila asubuhi na hakuna mmoja alikuwa anakuja na kadi na pesa. Saa ile wanatoka ndio mimi nilipe chai. Mpaka nikasema hata mimi nitaanza, nimechoka kulipa chai. As if that was not enough, matusi ikaanza. Matusi ya kuuliza mama moja na wanaume wawili wanafanya nini kwa mahoteli. But I was so fed up with being in the opposition. It's not easy to be in the opposition. They knew it, I know it, people knew it. Na tulikuwa tunapata tu watu wakisema tafadhali viongozi muungane, mtupatie mtu mmoja. Na tukakubali kutembea pamoja. And God was on our side. 2002 maneno ikatokea kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Moi. Sijui ni vita gani walikuwa naye huko between myself, Wamalwa and Kibaki, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila Odinga, God rest his soul, Mheshimiwa George Saitoti, God rest his soul, Moody Awori, among others. Wakakuja wakatupatia nguvu sana, wakasema sasa KANU inaenda nyumbani. Your Excellency Uhuru Kenyatta, pole sana, tulikufanya namna hiyo, lakini sasa we uko kwa uwanja, na nataka kusema join us so that we can liberate, tukomboe Kenya. We must do that. Na hii si mchezo, na hii si mchezo. This is going to be tough for all of us. Na kila mmoja wetu, hawa viongozi mnaona hapa, each one of them, like it was then. Mheshimiwa Wamalwa, mi nataka kusema hapa ndio yeye, mi nilikuwa nataka awe rais wa Kenya. Sikuwa nataka Mheshimiwa Kibaki. Tulikuwa tumekaa tukasema hatutaki huyu, lakini Mheshimiwa Wamalwa tukakaa chini akasema hapana, tutakubaliana on MOU, tumpatie, yako na ujuzi, ako na experience, and Mheshimiwa Wamalwa pia had the same qualities and very intelligent. Eloquence yake saa ingine naongea na akimaliza tulikuwa tunatafuta dictionary ili tuangalie amesema nini. That was Mheshimiwa Wamalwa kijana. Lakini tukaendelea kila siku tukiungana na tuongee na tuwe na urafiki. Today, as I speak before all of us, and I speak before in front of these great leaders, kutoka kwa kona hile mnaona Mheshimiwa Matiang'i anafuatiwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. I'll leave Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Next tunaona Mheshimiwa JB Muturi, Speaker. Next tunaona My sister Martha Karua. All of them are good candidates